DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako ni mimi Rashid Chilumba. Kwanza lakini habari kwa ufupi. Viongozi wa mataifa ya Ulaya na jumuiya ya NATO wanakutana leo mjini Brussels kuijadili Ukraine. Vyanzo kadhaa kutoka mazungumzo mjini Cairo vimesema mkataba wa kusitisha vita ukanda wa Gaza unakaribia. Na watu wasiopungua 25 wamekufa katika ajali ya boti nchini Kongo. Habari kamili. Brussels. Viongozi kadhaa wa mataifa ya Ulaya wanakutana leo mjini Brussels kujadili uungaji mkono zaidi kwa Ukraine kiasi miaka 3 tangu Urusi ilipoivamia kijeshi nchi hiyo. Mkutano huu wa viongozi unaowakutanisha wale wa Ufaransa, Ujerumani na Poland pamoja na katibu mkuu wa jumuiya ya kujihami ya nchi za magharibi NATO unafanyika katikati ya mito kutoka Ukraine ikiwataka washirika wake kuipiga jeki kwenye uwanja wa vita na kidiplomasia kabla ya uwezekano wa kufanyika mazungumzo yoyote na Urusi. Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine tayari yuko mjini Brussels kushiriki mkutano huo leo na ameashiria kwamba swala la kupelekwa wanajeshi wa kigeni nchini mwake linaweza kuwa moja ya masuala yatakayojadiliwa. Zelensky amesema hayo wakati wa mkutano na waandishi wa habari akiwa pamoja na waziri mkuu wa Poland Donald Tusk. Uwezekano huo wa kutuma wanajeshi wa kigeni nchini Ukraine ulitajwa kwa mara ya kwanza na Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa mnamo mwezi Februari, lakini hadi sasa bado hakuna mwafaka miongoni mwa viongozi wa mataifa Ulaya juu ya swala hilo. Cairo. Makubaliano ya kumaliza vita vilivyodumu kwa miezi 14 kwenye ukanda wa Gaza na kuachiwa huru kwa mateka wa Israel wanaoshikiliwa kwenye eneo hilo la Wapalestina yanaweza kutiwa saini katika siku chache zinazokuja. Hayo ni kulingana na vyanzo vilivyoarifiwa juu ya mazungumzo yanayoendelea mjini Cairo, ambayo ripoti zinasema yamepiga hatua kubwa. Vyanzo hivyo vilivyonukuliwa na shirika la habari la Reuters vimesema mkataba wa kusitisha vita uko mbioni kupatikana na utafanikisha pia kuachiwa kwa mateka wa Israel wanaoshikiliwa na kundi la Hamas kwa mabadilishano na wafungwa wa Kipalestina wanaozuiwa kwenye jela za Israel. Marekani imeongeza jitihada mnamo siku za hivi karibuni ikipigia debe kuharakishwa mkataba wa kusitisha uhasama kabla ya kuondoka madarakani Rais Joe Biden hapo Januari mwakani. Duru zinasema mkuu wa shirika la ujasusi la Marekani CIA ambaye anaiwakilisha Washington kwenye mazungumzo ya mjini Cairo atasafiri kwenda nchini Katari leo kwa mashauriano na waziri mkuu wa nchi hiyo Sheikh Mohammed bin Abdurrahman Al Thani ya kukamilisha vipengele kadhaa vyenye utata kati ya Israel na kundi la Hamas. New York. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limetoa mwito wa kuanzishwa mchakato wa kisiasa nchini Siria utakaokuwa jumuishi na wa kuongozwa na Wasiria wenyewe baada ya kuangushwa kwa utawala wa Rais Bashar al-Assad. Kwenye tamko lake kwa vyombo vya habari lililotolewa usiku wa kuamkia leo, baraza hilo limesema watu wa Siria inafaa wapatiwe nafasi ya kuamua hatma ya taifa lao na kulisuka upya kisiasa kwa njia ya amani, uhuru na kidemokrasia. Chombo hicho chenye dhima ya kusimamia usalama na amani duniani pia kimewarai wa Siria na mataifa jirani kujizuia kufanya matendo yatakayoteteresha usalama wa kanda ya Mashariki ya Kati. Tamko la Baraza la Usalama limetolewa muda mfupi baada ya balozi wa Siria kwenye Umoja wa Mataifa kutoa hadhari kwamba mzozo haujamalizika nchini mwake hata baada ya kuanguka kwa utawala wa Assad. Amesema bado mapigano yanaendelea kaskazini mwa nchi hiyo kati ya makundi ya Wakurdi na yale yanayoungwa mkono na Uturuki. Naendelea kusikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Kinshasa. Watu wasiopungua 25 ikiwemo watoto wamepoteza maisha baada ya boti iliyofurika abiria kuzama mtoni kwenye eneo la katikati mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo jana Jumanne. Taarifa hizo zimetolewa na maafisa wa serikali na wakazi karibu na mkasa huu ulipotokea. Inaaminika chombo hicho kilikuwa kimewabeba zaidi ya abiria 100 kilipong'oa nanga kutoka mji wa Inongo unaokutikana upande wa kaskazini mashariki mwa mji mkuu wa Kongo, Kinshasa.
Kilizama mita chache kutoka eneo kilipoanza safari ndani ya mto Fimi na watu wengine wengi bado hawajapatikana. Shughuli za uokoaji zinaendelea huku kukiwa na wasiwasi kwamba idadi ya waliopoteza maisha huenda itaongezeka. Ajali hiyo ya boti ni ya nne ndani ya mwaka huu kwenye jimbo la Mai-Ndombe ambalo limezungukwa na mito mingi na watu wake hutegemea kwa sehemu kubwa usafiri wa majini. Jerusalem. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema vikosi vya nchi yake vitaendelea kulikalia eneo la mpakani na Siria lisiloruhusiwa kuwa na shughuli zozote za kijeshi hadi upatikane utaratibu mwingine utakaohakikisha usalama wa Israel. Netanyahu ametoa matamshi hayo jana akiwa juu ya kilele cha mlima Hermon ulio ndani ya ardhi ya Siria unaopatikana umbali wa karibu kilomita 10 kutoka kwenye mpaka wa Israel. Ukanda salama kati ya Israeli na Siria ambao Netanyahu amesema wanajeshi wake watabakia ulianzishwa na Umoja wa Mataifa mwaka 1974 kwa lengo la kuzitenganisha kijeshi nchi hizo mbili. Vikosi vya Israel viliingia kwenye eneo hilo mnamo siku za hivi karibuni baada ya kuangusha utawala wa Rais Bashar al-Assad wa Siria. Uamuzi huo wa Israel wa kuwapeleka wanajeshi wake na kulikalia eneo hilo umezusha ukosoaji mkubwa, wengi wakiituhumu nchi hiyo kukiuka makubaliano ya mwaka 1974 na kutumia hali ya msukosuko unayoikabili Siria kujitwalia kipande cha ardhi. Port Vila, Vanuatu. Tetemeko kubwa la ardhi lililokitikisa kisiwa cha bahari ya Pacific cha Vanuatu limesababisha vifo vya watu 14 huku juhudi za kuwatafuta manusura bado zinaendelea. Takwimu hizo zimetolewa na serikali ya nchi hiyo usiku wa kuamkia leo, huku kukiwa na wasiwasi wa kuongezeka kwa idadi ya vifo. Kwenye taarifa yake, serikali imesema idadi hiyo ya watu 14 inajumuisha wanne waliokufa kwenye hospitali ya mji mkuu Port Vila, sita kwenye maporomoko ya udongo na wengine wanne kwenye jengo lililoporomoka kutokana na mtetemo. Tetemeko hilo la ukubwa wa 7.3 kwenye kipimo cha Richter lilitokea jana mchana kwa saa za Vanuatu. Vikosi vya uokoaji bado vinaendelea kuwatafuta manusura. Na huo, msikilizaji, ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu iliyojia kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW mjini Bonn.